Umetupa neno ili liweze kutusaidia maisha yetu ya kiroho na maisha yetu ya kimwili. Ndio maana umetupa hili neno. Baba, hili neno sisi tunalibariki, maana pasipo neno, maandiko yanasema hatuwezi kufanya jambo lolote. Baba, tunakushukuru kwa sababu ya neno, litakuwa mbegu, litabadilisha maisha yetu ya rohoni na maisha yetu ya mwilini kwa ajili ya utukufu wako. Baba, ninalibariki neno katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Sema amen. Yeah. Sema amina kanisa. Leo tutajifunza mambo machache alafu yatakusaidia. Sema amen. Mambo machache alafu yatafanyaje? Sema yatanisaidia. Yeah, mambo machache alafu yatakusaidia. Kwa hiyo wakati tunajifunza inabidi uandike. Inabidi ufanyaje? Uandike alafu uwe makini kwa kile ambacho tunajifunza. Sema amina. Tulisema tunaweza tukawa na semina kwenye hii kanisa. Sema amina. Hiyo semina itakuwa ni ya wiki moja. Sema amen. Mtumishi wa Mungu Dr. Kapande kutoka Kahama atakuja kusema na maisha yako. Sema amen. Kwa hiyo ukihudhuria hiyo semina mwezi wa sita wiki ya kwanza, tutakupa tarehe, itakujenga maisha yako ya rohoni na ya mwilini, na historia ya maisha yako itabadilika. Sema amen. Kwa hiyo usikose hiyo semina kwa sababu ni kwa ajili ya maisha yako. Sema amina. Ya wiki imepita, utambulisho wa maisha yangu. Jina limebeba hatima. Tulijifunza Jumapili iliyopita. Leo tunajifunza jina limebeba utambulisho wa maisha yangu. Hebu sema jina limebeba utambulisho wa maisha yangu. Wewe kijana kule nyuma na mke wako, sogea mbele. Hebu sema tena, jina limebeba utambulisho wa maisha yangu. Ya jina lako limebeba utambulisho wa maisha yako. Kwa hiyo lazima ujue. Kwa hiyo kama umebeba jina la babu yako ni mganga vile wa kienyeji, na utambulisho wa maisha yako utakuwa mbaya. Sababu babu yako kama alitambulika ni mshirikina na ukarisishwa jina lake ama ukabeba hilo jina, maana yake katika ulimwengu wa roho ama katika maisha yako utambulisho wako utakuwa ni mbaya kulingana na jina ambalo umepewa. Sema amen. Na jina lako kama ni jina ambalo ni zuri, utambulisho wa maisha yako pia utakuwa mzuri kulingana na jina ambalo umepewa ama unalitumia. Sema amen. Muulize mwenzako, unaitwa nani? Amina. Sababu jina limebeba utambulisho. Jina limebeba utambulisho. Kuna watu ni wafanyabiashara. Ni wafanyabiashara wakubwa lakini hawana majina. Na kuna watu ni wahubiri. Wengine ni wahubiri wakubwa lakini hawana majina. Hawana majina. Kuna watu wangekuwa watu fulani kesho, lakini kwa sababu ya kutokuwa na majina wamekuwa watu wa kawaida. Kwa nini? Jina linatambulisha nafasi ulionayo. Jina linatambulisha cheo. Jina linatambulisha nafasi ulionayo. Jina linatambulisha cheo. Jina linatambulisha wadhifa wa mtu katika maisha yake. Sema amen. Jina linatambulisha cheo.
Jina linatambulisha nafasi ya mtu. Jina linatambulisha wadhifa wako, wadhifa wako. Jina linatambulisha wadhifa wa mtu. Ndio maana mtu kama ukimtaja Kassim Majaliwa, nikisema tu Kassim Majaliwa, wewe unajua nani nikitaja hiyo jina?
Waziri Mkuu.
Linatambulisha nafasi yake. Huyu ni waziri mkuu. Kwa nini jina? Wewe jina lako linakutambulisha kama nani? Jina ulilorithishwa linakutambulisha kama nani? Sababu kama jina linaweza likatambulisha nafasi, linaweza likatambulisha cheo, linaweza likatambulisha wadhifa wa mtu. Jina linatambulisha nafasi yako katika ulimwengu wa roho, wewe ni nani? Nafasi yako kwenye ofisi yako, wewe ni nani? Jina linatambulisha. Ndio maana kuna mtu ukitaja jina lake tu tayari lile jina, kwa sababu limebeba utambulisho, watu watasema huyu ni mtu fulani, huyu ni mtu fulani, huyu ni mtu fulani. Jina. Sema amen. Sema amen. Kwa hiyo kama una jina la mtu ambaye hakuwahi kutambulika kwenye hii dunia, maana yake hata na wewe katika maisha yako hautaweza kutambulika, hautaweza kutambulika. Kwa nini? Jina ambalo umerisishwa ama jina unalolibeba ama unalolitumia, huyu mtu hakuwahi kutambulika, hakuwahi kuwa na sifa, hakuwahi kuwa na heshima. Kwa hiyo ndio hivyo itakavyokuwa kwenye maisha yako, maana jina pia linabeba heshima, jina linabeba sifa ya mtu. Kwa hiyo jina unalolitumia, kama huyo mtu hakuwahi kuwa na heshima, hakuwahi kuwa na sifa, hata wewe leo hautaheshimika, hautakuwa na sifa kwenye maisha yako. Kwa nini? Jina. Ulize mwenzio, unaitwa nani? Sema amina. Jina linabeba sifa. Kuna watu wana sifa nzuri kutokana na majina, na kuna watu wana sifa mbaya kutokana na majina. Sema amen. Jina mfano la Sauli lilikuwa halina sifa nzuri, sababu Mungu alimkataa pia vile Sauli. Kwa hiyo kuna majina ambayo unaweza ukatumia ukatambulika, na kuna jina unaweza ukapewa lile jina lisikutambulishe. Jina linapokutambulisha, maana yake katika ulimwengu wa roho wa maisha yako, maisha yako hayawezi kuwa ya kawaida. Kwa nini? Jina lako linakutambulisha. Sema amen. Haleluya. Kuna mtu namuona mkono wake uko na nyoka. Yeah. Kuna mtu Mungu ananifunulia mkono wa huyu mtu uko na nyoka, lakini mkono huu wa kulia, nyoka iko mkono vile wa kulia. Yeah. Na hii nyoka ni kama inataka kuzuia uchumi wake. Tazuia uchumi wako, tazuia uchumi wako, tazuia uchumi wako. Yeah. Alafu wakati mwingine kama huu mkono wake hajaanza kupata dalili ya mkono kuwa mzito au maumivu, ya mkono kuwa mzito, anausikia tu ni mzito ama maumivu. Kama hajaiona hiyo dalili itakuja, kama hajaiona itakuja, lakini nyoka ipo na Mungu ataiondoa hiyo nyoka kwenye maisha yake. Sema amina. Kwa hiyo jina la mtu limebeba heshima yake, sifa yake, utambulisho wake, jina. Kwa hiyo lazima uelewe hivi vitu, lazima uelewe hivi vitu. Jina lako lina sifa gani? Jina lako lina sifa gani?
Jina lako lina utambulisho gani? Jina lako lina heshima gani? Jina lako. Mtu anaitwa Abigaili. Jina la Abigaili, mwanamke alikuwa mwenye hekima, mwanamke mwenye sifa. Abigaili, jina linamtambulisha huyu mama atakuwa na hekima, huyu mama atakuwa na sifa nzuri. Abigaili, jina lilikuwa lina sifa. Esther, ukisoma Biblia, jina la mwanamke aliyepata kibali, mwanamke mwenye ujasiri. Kwa hiyo kuna majina ambayo mtu anaweza akaitwa yakatambulisha nafasi yake kiroho, yakatambulisha nafasi yake kimaisha, jina. Kwa hiyo jina linabeba sifa ya mtu, jina linabeba heshima ya mtu. Kwa hiyo kuna jina jingine unaweza ukaitwa, kuna roho kutoka kwenye asili ya kwenu zikaanza kukufuatilia. Ndio maana kuna watu ni wafanyabiashara lakini hawajawa watu maarufu kulingana na majina waliopewa. Kuna watu ni wahubiri lakini hawajawa maarufu kulingana na majina waliopewa. Kuna watu wanafanya vile vile kazi sekta mbalimbali ama ofisi mbalimbali, lakini hawajawa watu maarufu na wamefanya kazi kwa muda mrefu kulingana na majina. Majina ndio yanasababisha mtu aweze kutambulika kwenye nafasi yake, kwenye cheo chake na wadhifa wake. Kwa hiyo jina lako litatambulisha nafasi yako kwenye huduma, nafasi yako kibiashara, nafasi yako kwenye ndoa yako. Jina lina uwezo wa kutambulisha nafasi. Kwa hiyo ukiwa na jina ambalo halieleweki, hata we maisha yako yanaweza yakawa hayaeleweki. Sema amen. Ukamuita mtoto wako Ayubu. Ayubu ni mtumishi wa Mungu, na Ayubu pia alipita kwenye mazingira fulani magumu sana. Aweze kutambulika katika imani aliyokuwa nayo, ni lazima alikuwa apite mahali ambapo Mungu alikusudia apite, ili lile jina la Ayubu liweze kumtambulisha Ayubu. Kwa hiyo unaweza ukamupa mtoto jina na lile jina baadaye likaanza kusumbua maisha yake, badala ya kutambulisha kuwa mtu fulani, likasababisha maisha ya yule mtu yakaharibika. Sema amina. Yaani nyoka hii. Sema tena amina. Sema amen. Sema tena amen. Simama mwanangu. Uachiliwe, uachiliwe, uachiliwe. Yes, yes. Hamtabishana. Malaika usibishane naye. Nasema huo mkono uachiliwe. Nasema huo mkono uachiliwe. Yes, yes. Kwa mara ya kwanza nahesabu tena, 2, 3. Aya, malaika ondoa, ondoa hiyo kitu kwenye mkono wake. Ondoa haraka, ondoa haraka, ondoa haraka, ondoa haraka. Yes. Ulikaa kwa ajili ya nini? Na hasira tu na wewe. Kwani ulikaa? Eh? Eh? Hainihusu. Kwa sababu gani hainihusu? Unaona hiyo, unaona vile hiyo mkono wake, hiyo nyoka vile imekaa. Yaani hiyo nyoka imekaa kwenye huu mkono. Unaona huu mkono vile imenyosha hivi. Yaani imejisonga, imejisonga, imejisonga. Alafu imejisonga mpaka hivi. Unaona kitambaa? Fungua hiyo kitambaa.
Acha kelele.
Hiyo nyoka imejisonga hivi. Alafu kichwa ya hiyo nyoka ndio iko hapa juu sasa. Kwa sababu hiyo kitambaa imejisonga hivi ndio nyoka hiyo ndio hiyo nyoka iko hapa. Fungua hiyo kitambaa.
Acha kelele.
Mimi ndo napiga kelele au wewe?
Acha kelele.
Mimi na wewe sasa nani ndo anapiga kelele? Mimi. Yaani wewe. Toa hiyo kitambaa.
Acha kelele.
Malaika. Ngoja nimuitie malaika wamtandike vizuri. Mtoeni hiyo kitambaa.
Njooni hiyo kitambaa.
Acha kelele basi.
Haya, mwachieni, mshamtoa hiyo kitambaa. Mwachie.
Toka.
Sogea hapo Mama Paulo. Mshamtoa hiyo kitambaa. Mimi. Una uchungu na mimi eh? Eh? Mbona hatujakutana kule uliniambia? Nilikutafuta na mimi sijakuona. Eh? Mimi sijakutana na wewe kule.
Nitakupata.
Lini sasa? Eh? Maana mimi nilikutafuta tafuta alafu sijakuona. Ngoja niangalie huyu dada.
We! Kimya. Kimya.
Mungu ananionyesha.
Kimya.
Mungu anaonyesha kwa huyo dada kuna kitu kiko kwenye ulimi. Kuna kitu kiko kwenye ulimi wake. Kuna nguvu fulani ipo kwenye ulimi wake.
Kwa hiyo
Na Mungu anasema hiyo nguvu kwenye ulimi leo inaondoka. Ya, Mungu ndo anasema hivyo. Nguvu hiyo, nguvu kwenye ulimi.
Hapana, hapana, hapana. Hapana.
Mungu anasema hiyo nguvu kwenye ulimi wako leo inaondoka.
Nyamaza. Wewe, nyamaza.
Huyu dada ana nguvu fulani kwenye ulimi wake.
Hey, jamani, nyamaza. Ndio maana nilisema nitakutafuta wewe.
Si ya kawaida hiyo.
Ndio maana nilisema nitakutafuta, subiri. Nitakutafuta. Wewe! Nyamaza.
Hii nguvu.
Acha mambo ya watu. Haya kuhusu.
Sasa utoke kwenye ulimi wake.
Nitatoka kwa muda wangu. Kwani wewe ndio uliniweka?
Leo ndo unatakiwa utoke.
Hey!
Kwa sababu naona kuna baadhi ya vitu umeongeza kwa maisha yake.
Wewe!
Kuna baadhi ya vitu umeongeza. Kuna baadhi ya vitu umeongeza. Lakini Mungu anasema kila kitu leo ndo kinaisha. Kwa sababu Mungu ananionyesha mweka tena kwenye kaburi.
Tulishindwa, tulishindwa.
Yeah. Haujamweka. Lakini mahali naona umemweka, nisikilize.
Tulishindwa.
Umemweka gerezani. Umemweka gerezani. Kuna gereza namuona umemweka. Lakini kwenye hilo gereza ni kama amechuchumaa. Yaani umefunga mikono, umefunga mikono, amechuchumaa hivi.
Asitoke. Asitoke, asitoke, asitoke.
Malaika leo wanamtoa gerezani, utashangaa.
Alafu wewe na hizo nywele zako nitakuwinda, na hizo nywele zako ndo kwenye ule moto. Lazima nije, lazima nije.
Wapi?
Umesahau?
Wapi?
Umesahau tuliongea nini?
Eh?
Umesahau tuliongea nini?
Utakutana na mimi wapi sasa?
Eti namtoa, namtoa, namtoa. Lakini nitakuwinda. Nilikwambia lazima nikusearch. Nilikwambia lazima nikusearch, umesahau? Umesahau?
Moja ni search sasa.
Niko njiani na kusearch kipole pole, lazima nikupate. Huwezi kutoa nyama yangu hivi hivi, lazima nikupate. Nilikwambia nimekuona pale kwenye moto. Umevaa nguo lako leupe linaniumiza macho, lakini nywele yako ndo niliyoiona. Lazima nikusearch. Lazima nikusearch chali yako.
Aha.
Lazima nikusearch jamaa wangu. Yaani wewe lazima nikusearch.
Nami lazima nikufungue.
Alafu nyamaza.
Nami lazima nimfungue.
Nimesema nyamaza, usiongee masiku zangu.
Yaani wewe ukinisearch na mimi namfungua.
Kimya. Lazima nikusearch mzee. Umesahau?
Na tumbo yake haiumi tena, Mungu ananionyesha. Wala kifua kiumi tena, Mungu ananionyesha. Tumbo na kifua viumi. Imeshindwa kurudi hapo. Kwa sababu
Ulitoa, ulitoa.
na Mungu anaweka moto kwenye ile gereza. Hautaweza kurudi. Utaweza.
Wewe, wewe.
Utaweza.
Oh.
Utaweza kurudi tena.
Subiri.
Ulijificha tu kwenye kamkono pale ukafikiria mimi sitakuona. Nilipoingia tu mimi nikakuona.
We si mjanja saizi. Subiri, yaani lazima nikuwinde, lazima nikuwinde, lazima nikuwinde.
Wapi? Lazima unitafute.
Sana, lazima.
Na mimi lazima nikutafute. Wewe nafikiri na mimi nitaacha kukutafuta? Hata ukienda Dar es Salaam na kutafuta
Amina.
na kusearch kule kule Dar es Salaam.
Mimi ndo nitakuwahi sasa.
Wapi?
Mimi ndo nitakuwahi. Mimi ndo nitakuwahi.
Au nisafiri Dar es Salaam mpaka kwenye ile nyumba yake sasa hivi. Ile nyumba ambayo anajenga pale sasa hivi.
Nyamaza, nyamaza, nyamaza.
Sasa utabidi uachie kila kitu kwa maisha yake.
Sio umeamua sasa. We.
Unajua nyinyi hamumjui huyo dada. Nyinyi mnamuona tu ana nguvu fulani kwenye ulimi, kwenye ulimi wake.
Jamani usiseme.
Na unaona vile yuko hapa. Nimemfungua siku sio nyingi. Lakini naona kwa ulimi wake kuna nguvu fulani.
Aisee.
Alafu kwenye huu ulimi ulishawahi kuona wale wanawake ambao wanavaa hereni hapa?
Tumemweka hizi
Yeah. Iko hapo hereni
mbili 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 ziko hapo. Na hazikuhusu.
kwenye hiyo ulimi wake iko hereni. Alafu kwenye hizo meno ni kama amevalishwa meno bandia, lakini kama yanang'aa, yanawaka. Kama yanang'aa. Kama yanang'aa. Sasa kuna nguvu fulani wamemvalisha, yani huyo alikuwa anaenda kiwango fulani cha kuwa malikia. Niwe malikia kule kuzimu.
Tunaomba omba mno tunashindwa.
Mipango mliyompangia leo tunaivunja kwa jina la Yesu. Leo tunaiharibu kwa jina la Yesu. Leo tunaiteketeza kwa jina la Yesu. Mipango ya wachawi haitasimama. Mipango ya waganga haitasimama. Mipango ya washirikina haitasimama. Mipango ya giza haitasimama. Alafu ninaona baada ya kutoka hapa ni kama mme wake alimpigia simu, wakaongea maneno fulani, wakaongea na mme wake, na kwa sababu waliongeza yale maneno na mme wake, yale maneno aliongea na mme wake, ile nguvu iliyotoka kwa huyu dada ikamvaa yule baba.
Unavyofuatilia mambo yangu.
Ile nguvu imemvaa. Kwa nini ile nguvu imemvaa? Maana yake ile mipango ambayo shetani alikusudia juu yao iweze kutimia. Kwa ile nguvu imemvaa naye, ni kama tu ajitambui. Ni kama tu ajitambui. Lakini Mungu akiiondoa ile nguvu kwenye maisha ya huyu dada, hata yule baba anafunguliwa. Hata yule mume wake anafunguliwa. Kwa sababu mimi naona simu anampigia, lakini kama mume wake anamuhimiza vile vile vile, njoo basi nyumbani, njoo basi nyumbani, njoo basi nyumbani.
Unajua kufuatilia chali yangu, unafuatilia mambo ya watu. Lakini bado deni langu liko pale pale, lazima nikusearch.
Na mimi nakusearch.
Una kielele sana na huyu dada. Lakini nitakusearch.
Malaika. Malaika ninawatuma sasa hivi, malaika ninawatuma muende pale kwenye ile gereza, na ninataka mumtoe pale kwenye ile gereza.
Hapana, hapana, hapana.
Nataka mumtoe kwenye ile gereza.
Siniguse.
Wala usimshike. Weka tu nyuma yake.
Hiyo ndo mbaya sasa.
Malaika nendeni pale. Malaika mumlete hapa madhabahuni. Malaika mshikeni mumlete mpaka hapa kwenye hii kapeti ya kijani, mleteni mpaka hapa. Malaika mleteni. Na hesabu 1, 2, 3. Haya malaika mleteni. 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 Malaika mleteni haraka haraka. Nataka nihubiri hapa. Mleteni haraka haraka mara moja. Mleteni 1, 2, 3. Njoo. Njoo haraka. Njoo haraka. Malaika kamata, njoo leta hapa. Malaika shika mikono, shika miguu, leta hapa. Na hesabu tu hadi 3. Malaika, hii kazi ni ya kwenu, muifanye haraka haraka. 1, 2, 3. Haya, aje. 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 Aje tu mwenyewe, aje.
Malaika mlete kwa haraka, mlete hapa. Mlete mpaka afike hapa hapa kwenye kapeti kijani. Malaika fanya haraka. Mlete. Mikaeli mko wengi, fanya haraka, mleteni hapa. Malaika mleteni. E, njoo haraka. Malaika mleteni haraka, sio apige hatua moja. Mleteni atembee haraka haraka mpaka afike hapo kwenye kapeti ya kijani. Haraka. Yes. Haraka haraka. Haraka haraka, yes. Hivyo. Hivyo ndo sawa. Haraka haraka. Malaika mlete, mlete, mlete afike kwenye kapeti ya kijani hapo. Atembee mpaka hapo. Atembee mpaka hapo. Malaika fanya haraka, sogeza miguu yake. Sogeza miguu, sogeza hatua. Sogeza tena hatua. Sogeza hatua. Sogeza hatua mpaka ufike hapo. Sogeza hatua ufike mahali nimesema. Sogeza tena hatua. Sogeza tena hatua ufike mahali nimesema. Sogeza tena hatua ufike mahali nimesema. Sogeza hatua. Nasema sogeza hatua. Sogeza na huo mguu mwingine. Sogeza. Sogeza. Hapo hapo usimame. Hapo hapo usimame. Sasa nataka nimfungue huyu dada. Alafu tumaliza kumfungua, tunahubiri, tunamaliza. Sema amina. Sema amina tena. Nataka tuyafungue maisha yake. Ulimweka gerezani kwa kusudi gani? Yaani ulivyomweka gerezani safari hii ilikuwa iliweje? Eh? Nakuuliza wewe, ulipomweka gerezani Eh?
Kufanya kitu. Hataki kufanya kitu.
Kwa sababu gani?
Huyu ni mateka.
Eh?
Huyu ni mateka.
Ni mateka.
Eh.
Leo mko wangapi? Wewe na nani? Jitajeni, wewe wa kwanza ni nani? Jina.
Kwa nini nijue ise? Mbona unanisumbua?
Ah, wa pili.
Unaniunguza kila
Wa pili wewe ni nani? Wa pili wewe ni nani?
Si ile dada hapa.
Yupi?
Huyu hapa.
Dada yupi?
Huyu.
Yupi?
Huyu.
Mtaje jina.
Anaitwa nani?
Nani? Nani? Lili. Lili ndio yupi? Yuko wapi?
Huyu hapa pembeni yake huyu.
Sasa wewe Lili kazi yako ni nini?
Huyu si anafuatilia mambo.
Hmm?
Huyu anafuatilia.
Anafuatilia nini? Anafuatilia nini? Eh?
Ananiletea ripoti zake kamili.
Alafu akishakuletea
Si unajua mambo yanayoendelea.
Lili ndo rafiki wa huyu dada. Lili ni rafiki yake wa muda mrefu.
Wana kiundugu fulani hivi.
Wana kiundugu fulani.
Anamjua ipasavyo.
Wanawasiliana kwa simu.
Sasa hivi hawana mawasiliano.
Kwa sababu gani?
Sijui wenyewe watajijua. Si, niondoe hapa bana.
Unajua shetani ana michezo mibaya.
Niondoe hapa ise.
Malaika ninawatuma sahihi. Ninawatuma sahihi, ninamuona amewekwa gerezani. Lakini mahali ninaona hiyo gereza imetengenezwa ni kama gereza la chuma. Lakini naona bahari kubwa. Bahari kubwa. Bahari kubwa. Alafu hiyo bahari vile naiona, naona sasa gereza iko pembezoni mwa bahari.
Yaani yuko upweke.
Yeah.
Hakuna wa kumuona, hakuna wa kumsaidia, hakuna wa kumtoa. Yuko
Alafu sasa kwenye hiyo pembezoni mwa bahari ambapo naona hiyo gereza imejengwa, ninaona watu wanne. Watu wanne. Spidi. Nakutaka spidi leo. Spidi. Wapi uko? Taja kituo. Taja kituo. Kimbia. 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 Spidi nakutaka. Malaika kaa hapa, asipande madhabahuni. Malaika kaa hapa. Kimbia. Kimbia. Umefika wapi? Wapi umefika? Utaje kituo eh? Malaika mtandike ataje kituo. Kimbia. Bado hujafika hapa. Nimesema spidi, bado hujafika hapa. Mwachie Mapaulo. Spidi, bado hujafika hapa. Wapi umefika? Taja kituo. Malaika mtandike. Tandika, taja kituo. Wapi? Kimbia.
Kimbia! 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 Nikuone. Kimbia! Umefika wapi? Taja kituo. Taja kituo. Malaika mtandike. Tandike malaika.
Yuko maji ya chai.
Wapi?
Yuko maji ya chai.
Wapi? Kimbia spidi. Kimbia spidi nikuone. Bado umefika wapi? Wapi umefika?
Huyu hapo stendi.
Eh?
Stendi Arusha.
Stendi Arusha. Haya.
Arusha.
Haya, utajua kama utapanda bajaji au utafanyaje. Kimbia hapa.
Omoni alikuwa hivyo hapo mpaka amefika. Amechoka laana. Ni mbali. Tulimweka ukweli akose kabisa mtu wa kumsaidia. Sasa wewe na hizo nywele zako umemuona.
Ngoja nikuulize, hizi nywele zangu zina nini? Mbona zina zina nini?
Nilikuona kwenye moto.
Nywele zangu
Nywele ndio utambulisho eti unalindwa nao watu wamekuzunguka wanakulinda. Yaani lazima nitakupangua nikupate. Na hiyo nguo yako nyeupe inaniumizaje macho?
Ninakuamuru kuanzia saa hii. Ninakuamuru kuanzia saa hii. Hiyo nyoka sasa ianze kuondoka kwenye mkono huo. Ondoka kwa staili yako. Anza. 1, 2, 3. Malaika mtandike kama ondoki. Tandika. Tandika malaika.
Anaondoka.
Haya, aondoke kwa staili yake.
Anaondoka.
Aondoke kwa staili yake. Ile staili ya nyoka. Haya. Haya, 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 nione.
Anaondoka.
Nione.
Huyo bye.
Speed nione.
Bye bye.
Atoke kuanzia kwenye shingo.
Bye bye.
Atoke kuanzia kwenye shingo.
Bye bye.
Atoke kuanzia kwenye shingo. Atoke kuanzia kwenye shingo.
Anaachia.
Aachie uchumi wake. Aachie uchumi. Aachie. Aachie hiyo pesa yake. Aiachie. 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 Ehe, mbakisha nini? Niangalie mimi. Mbakisha nini? Mbakisha nini? Si hamna. Si hamna. Naomba niongee na Lili. Lili, Lili wewe kazi yako ni nini hapa? Wewe Lili kazi yako ni nini? Kazi yako ni nini?
Kupeleka ripoti zake.
Wewe na huyu mkoje?
Kuna kiundugu.
Kuna kiundugu. Sasa kwa nini unamfanyia ndugu yako hivi? Eh? Eh? Ulitumwa na nani?
Jamaa.
Huyo wewe na mchungaji mnafanya kazi moja? Eh? Na huyo mtumishi. Sasa kwa nini na yeye ni mtumishi naye anafanya hivi?
Mtumishi. Mtumishi. Tumia nguvu zake mwenyewe.
Haya, ninaamuru Lili, piga kelele uondoke. Alafu nibakishe huyo mmoja ni dini na huyo mmoja anayeheshimu. Piga kelele uondoke. 1, 2, 3. Malaika mtandike aondoke. Chapa haraka. Chapa fimbo uondoke. Piga kelele, kusanya kila kitu chako. Yes, kwa mara ya kwanza, ya pili, ya tatu. Piga kelele uondoke. Yes. Utaka kuondoka eh? Malaika mshughulikie. Malaika mshughulikie. Malaika mshughulikie. Malaika mshughulikie. Malaika mshughulikie. Malaika mshughulikie. Chomoka. Nani kabakia? Nani kabakia? Nani kabakia? Nani kabakia? Taja jina. Nani kabakia? Utaka kusema? Eh? Aya, Rajabu, kutana na moto wa madhabahu ya mlima wa mageuko. Kutana na huo moto kwa jina la Yesu. Na ule moto ukusagesage, ule moto uharibu kazi zako. Ule moto kwa jina la Yesu. Ninasafiri mpaka kwenye ile nyumba yako unayokaa hii. Ninaingia mpaka ndani kwenye ile nyumba. Na kamata ile karatasi ya majina ulioorodhesha watu uliowatesa, uliowakamata nyota, uliowakamata vibali, umekamata maisha yao. Kuna dada namuona umemkamata anaitwa Frida, Frida, Frida. Ana shida ya kichwa.
Mtoto wa Liliani, ni mtoto wa Liliani.
Huyo Frida naona ana shida ya kichwa, shida ya kichwa, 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 kichwa kwa moto, kwa moto, kwa moto.
Na mamake ajui, mamake ajui, mamake.
Nachoma hiyo karatasi kwa njia majira ya. Naichoma kwa jina la Yesu na kusambaratisha. Naichoma na sambaratisha hiyo nguvu yako. Hiyo nguvu yako haitasimama tena. Hiyo nguvu haitasimama tena. Hiyo nguvu haitasimama tena.
Hiyo nguvu haitasimama tena. Haya, piga kelele uondoke. Malaika shughulika naye. Kwenye hayo maziwa yake, matiti sijui. Kamata hizo matiti zake hivi. Kamata haraka. Mwachie, mwachie, mwachie. Malaika piga hiyo mikono. Chapa hiyo mikono. Malaika chapa mikono. Chapa mikono malaika. Chapa kabisa. Chapa kabisa. Chapa kabisa hiyo mikono. Malaika msimamishe. Chapa hiyo mikono. Yes. Aya, kamata hiyo vile maziwa yake. Kwa moto ninayakomboa hiyo maziwa. Mapepo hayatanyonya hayo maziwa. Majini hayatanyonya maziwa. Kwa jina la Yesu Kristo, mliokuwa mnanyonya katika ulimwengu wa kichawi, ninapiga hiyo madhabahu ya kuzimu. Ninapiga hiyo madhabahu ya kuzimu, ninakufungua. Kuanzia leo ninakufungua. Piga kelele wewe Rajabu uondoke. Kusanya virago vyako, hautarudi tena, hautaweza kumweka kwenye gereza tena. Na hesabu mara ya kwanza, ya pili na ya tatu. Kimbia. Kimbia. Kimbia ondoke. Kimbia ondoka kwenye maisha yake. Kimbia ondoka kwenye maisha yake. Kutana na moto, yes. Malaika, anza kumtandika akusanye kila kitu aishie. Tandika akusanye virago vyote aishie. Kwa mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, fimbo. Yes. Fimbo, yes. Fimbo, yes. Fimbo, yes. Fimbo, yes. Fimbo.
Kweli.
Toa na hiyo kitu kwenye kiuno ulibakisha.
Kweli.
Fimbo, yes, kwenye kiuno chake.
Kweli.
Fimbo, yes, kwenye kiuno. Fimbo, yes, kwenye kiuno. Fimbo, yes, kwenye kiuno. Fimbo, yes, kwenye kiuno. Fimbo. Chomoka kwa moto. Chomoka kwa moto. Achia maisha yake. Achia maisha yake. Kwa jina la Baba na Mwana Roho Mtakatifu. Inakufungua. Amen. Alitoka nani dada? Margaret. Hujambo? Margaret. Waga unasikiaga ukiwa wakati mwingine umelala, watu kama wananyonya maziwa yako, haya matiti yako hivi kifuani,
Sijawahi kusikia ila nasikia yanawasha.
yanawasha. Huu mkono wako kabla sijakuombea ulikuwa unauma,
Ulikuwa unakuwa mzito.
unakuwa mzito, lakini hauumi, ila unakuwa tu mzito.
Unauma ni unakuwa mzito.
Huo unakuwaga mzito. Sasa hivi unausikia nini?
Wakati unaniombea nimesikia kama baridi na inawasha.
Baba, asante kwa ajili ya Margaret, umemfungua. Neema yako imfunike na asiteseke tena, kwa jina la Yesu, amen. Ukitoka hapa, kabla hujatoka unione, kuna vitu nikueleze au nikusaidie kukuambia. Barikiwa. Sema amina kanisa. Maisha ya mtu. Kwa hiyo lazima hiyo kitu uifahamu. Twende moja kwa moja kwenye maandiko. Soma kitabu cha Mwanzo 1, Mwanzo 11 mstari wa kwanza. Mwanzo 11 mstari wa kwanza, utasogea sogea pale mpaka mstari wa 4. Mwanzo 11:1, utasogea sogea mpaka utafika mstari wa 4. Kuna vitu nikueleze pale. Karibu, soma haraka.
Nitasoma.
Biblia inasemaje?
Nchi yote ilikuwa na lugha moja na usemi mmoja.
Nchi yote ilikuwa na lugha moja na usemi mmoja.
Ikawa watu waliposafiri pande za mashariki, Waliposafiri pande za mashariki, waliona nchi tambarare
Ikawa watu waliposafiri, walipofanyaje? Waliposafiri wapi? Pande za mashariki, waliona nchi tambarare katika nchi ya Shinari, wakakaa huko, wakaambiana, haya, na tufanye matofali tukayachome moto.
katika nchi ya Shinari, wakakaa huko, wakaambiana, haya, na tufanye matofali tukayachome moto. Walikuwa na matofali badala ya mawe, na lami badala ya chokaa.
Walikuwa na matofali badala ya mawe na lami badala ya chokaa.
Wakasema, haya, na tujijengee mji na mnara na kilele chake kifike mbinguni, tujifanyie jina, Ili
Wakasemezana, haya, na tujijengee mji na mnara na kilele chake kifike mbinguni, tujifanyie jina. Hawa watu walikuwa wanataka kujenga huo mji, lakini kitu walichokuwa wanakihitaji ni nini? Jina. Sema jina.
Jina.
Hebu rudia tena jina.
Jina.
Hem, sema tena jina.
Jina.
Angalia, watu wanataka kutengeneza jina, lakini wewe umeokoka ama ni mfanyabiashara ambaye hauna jina, ni mhubiri ambaye hauna jina. Nikisema hauna jina, maana yake haujulikani. Mtu ambaye hana jina hajulikani, sio hauna jina kabisa. Unaitwa Flora ama unaitwa Musa, lakini wanaokujua ni hapa Longidongi tu. Maana yake wewe sio maarufu. Nikizungumza habari ya jina, nazungumza kwa watu ambao ni maarufu, ni wafanyabiashara wenye majina, maana yake ni maarufu, ni wahubiri wenye majina, maana yake ni maarufu. Maana yake kila unachokifanya vile vile kinahitajika kiwe na jina. Wewe ni mfanyabiashara, wewe ni mfanyabiashara mwenye jina. Wewe ni mhubiri, wewe ni mhubiri mwenye jina. Kitakachosababisha ufanikiwe wakati mwingine sio pesa ulionayo. Lile jina likikutambulisha, jina litakukutanisha na watu, jina litasababisha maisha yako yabadilike, jina litasababisha ufike kwenye hatima yako au makusudi ya Mungu juu ya maisha yako, jina. Kwa hiyo kuna watu ambao ni wafanyabiashara lakini hawako na majina makubwa kwa sababu wamefungwa. Shetani akifunga maisha yako, hata kama ukiwa ni mfanyabiashara hauwezi ukawa na jina. Unaweza ukawa mhubiri lakini usiwe na jina. Lakini hawa watu angalia, wanajenga mnara, wanasema kilele chake kifike mbinguni ili tujiwekee jina. Kama watu wa duniani wana majina, na we mtu wa Mungu, lazima Mungu akupe jina kwenye uchumi wako, Mungu akupe jina kwenye biashara yako, Mungu akupe jina kwenye huduma yako, Mungu akupe jina kwenye kazi zako. Ukiwa na jina, watu watatoka mbali kwa sababu wamelisikia jina lako. Ndani ya lile jina kutakuwa na kibali, na kwa sababu kibali kitakuwepo kwenye lile jina, watu watatoka mbali kukutafuta wewe kwa sababu una jina kubwa. Watu wanatoka mbali kukutafuta wewe kwa sababu wamelisikia hilo jina, na hilo jina ndio litasababisha watu watoke mbali na kuja kukutafuta. Sema amen.
Amina.
Jina.
Amina.
Unapokuwa na jina, maana yake kuna vitu lazima vikufuate, kuna watu lazima wakufuate. Ndio maana kuna mtu ambaye unaweza ukawa umepewa jina la babu yako. Babu yako ni mganga wa kienyeji, hata kama utakuwa Dar es Salaam, ile mizimu ya kweli itakufuata. Haikufuati wewe, inafuata jina, kwa sababu wewe ni wa jina wa mtu fulani. Kwa hiyo kama kuna jina ambalo linakutambulisha vibaya kwenye biashara yako, kwenye huduma yako, hilo jina tunakutenganisha nalo leo, tunakutenga na hilo jina leo. Jina lako lazima litambulishe nafasi yako, jina lako lazima litambulishe cheo chako, jina lako lazima litambulishe huduma yako. Lakini yale majina ambayo tumepewa ya kurithi na yanaleta utambulisho mbaya kwenye maisha yetu, lazima tujitenge nayo.
Ndio. Amen.
Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Kuna jina unaweza ukapewa, unaweza ukakuta ni jina labda la shangazi yako. Huyo shangazi yako hakuwahi kuwa mtu maarufu. Huyo shangazi yako sifa ya kwake alikuwa anaolewa na kuachika, hajawahi kukaa kwenye hiyo ndoa. Ndio sifa ya shangazi yako. Ameolewa na wanaume wengi, ndio sifa ya shangazi yako. Wewe ukapewa hilo jina la shangazi. Kwa lile jina linakutambulisha katika ulimwengu wa roho, linakutambulisha vibaya, na wewe utaolewa, utaachika. Kwa nini jina linakutambulisha? Na wewe utaandamwa na magonjwa. Kwa nini jina linakutambulisha? Aliyekuwa na lile jina alikuwa akiandamwa na magonjwa ya aina fulani, na wewe kwa sababu umepewa lile jina, utambulisho, lile jina, huyo mtu alikuwa anaandamwa na magonjwa, anaandamwa na nguvu za giza, anaandamwa na mapepo. Kwa hiyo ulimwengu wa roho unatambulisha lile jina vibaya. Kwa hiyo mambo mabaya yanatokea maisha yako, yanatokea biasharani kwako, yanatokea kazini kwako, kulingana na lile jina ulilopewa lina utambulisho mbaya, kwa sababu jina la mtu limebeba nafasi yake, limebeba nyota yake, limebeba utambulisho wa maisha yake. Kwa hiyo lile jina ikiwa ni baya, utatambulika vibaya. Walio Shida kwenye hatima ya maisha yako leo tunayafuta kwa jina la Yesu. Leo tunayaondoa kwa jina la Yesu. Leo lazima utambulike vizuri, lazima jina lako litambulishe nafasi yako, libadilishe maisha yako. Sema amen.
Amina.
Sema amen tena.
Amen.
Jina. Hawa watu wanajenga mji, wanasema tunataka tujijengee jina. Kwa hiyo kuna watu wamejijengea jina Tanzania. Maana yake ukifika Tanzania, ukiulizia mhubiri fulani anajulikana kwa sababu katika ulimwengu wa roho alishajijengea jina. Na wewe nataka nikueleze, ili uweze kutambulika, wewe ni mfanyabiashara maarufu, wewe ni mwimbaji maarufu, wewe ni vile mtumishi mkubwa, mtu maarufu, lazima ulimwengu wa roho uanze kujijengea jina, ujitengenezee jina. Wachawi watajua, washirikina watajua, waganga wa kienyeji watajua wewe sio mtu wa kawaida, kwa sababu umejijengea jina. Kama waganga wa kienyeji wana majina makubwa, inabidi na wewe mtu wa Mungu, Mungu akupe jina litakalo kutambulisha. Sema amen. Waganga wa kienyeji wanakuwa na majina, lakini uko vile kwenye mtaa wako, hata mwenyekiti wa mtaa mwenyewe hana jina lilonalo mganga wa kienyeji. Kwa nini? Kwa sababu katika ulimwengu wa roho tayari ameteka ule mji, kwa hiyo lazima awe na jina. Sikiliza nikwambie, kama kuna mizimu ya kwenu ilikushikilia, mapepo yalikushikilia, wachawi walikushikilia, ili usiwe na jina Arusha, ili usiwe na jina Tanzania, kwa jina la Yesu leo tunaamuru hiyo mizimu ikuachie, hayo mapepo ya kuachie, wachawi wakuachie, washirikina wakuachie. Uwe mfanyabiashara lakini mwenye jina, uwe mwimbaji lakini mwenye jina, uwe mtumishi wa Mungu lakini mwenye jina, usiwe mtu wa kawaida. Sema amen. Yaani jina lako likitamkwa tu, sio kiwango cha pesa ulionayo. Jina likitamkwa, jina lenyewe linatosha kukutambulisha wewe ni nani, linatambulisha nafasi yako. Kama ni mfanyabiashara, jina linatosha kukutambulisha. Kama ni mhubiri, jina linatosha kukutambulisha. Kama ni mwimbaji, jina linatosha kukutambulisha. Sema amen. Sema amen. Nikimtaja Rose Muhando, wewe unajua kama nani? Unamjua kama nani? Kwani mimi nimetaja mwimbaji? Si nimetaja Rose Muhando. Kwa nini wewe unasema ni mwimbaji? Eh? Jina. Lazima jina likutambulishe mwaka huu. Litambulishe nafasi yako. Litambulishe huduma yako. Litambulishe kazi zako. Litambulishe mipango yako. Waganga wa kienyeji wana majina. Yaani wana majina, wanajitangaza mitandaoni. Waganga wa kienyeji wana majina, alafu mtumishi wa Mungu hauna jina, alafu mfanyabiashara hauna jina, alafu wewe ni mwimbaji hauna jina, lakini waganga wana majina. Leo lazima tushughulikie hiyo roho iliyokamata majina yetu ili tushindwe kutambulika. Ofisini pale unafanya kazi sana, lakini hautambulike, jina lako halitambulike. Hata mtu akija ofisini kwako akiuliza, jamani, fulani yupo? Wanauliza fulani ndo nani? Fulani huyu fulani ndo nani? Maanake una jina, una jina, fulani ndo nani? Yaani wewe unamuulizia Rebeka, Rebeka ndo nani? Wanauliza ndo nani? Dada mmoja hivi mwembamba, dada mmoja hivi mweupe, dada mmoja hivi ambaye hasukagi, yaani nywele zake anaziachaga tu, anaweka dawa lakini hasuki. Dada mmoja hivi ndo yupi huyo? Yaani mpaka mtu aeleze, ni kale kadada kale ka sekretari, yaani tena ni kale kadada kale ka sekretari. Maana yake wewe hauna jina, una roho ya kukataliwa, lakini kazini kwako uko na bidii, unafanya kazi kwa bidii, unafanya biashara kwa bidii, lakini mbona hauna jina? Mbona sio maarufu? Mbona haujulikani? Jina. Ulimwengu wa roho una mambo mengi sana. Usipoweza kujitengenezea jina kwenye ofisi yako, huwezi kufanikiwa.
Usipoweza kujitengenezea jina sehemu ambayo unaishi, hauwezi. Kuna watu hawako na pesa nyingi, ila wako na majina ni maarufu, wana majina maarufu. Ukitaja tu hilo jina, unasikia huyu jamaa namfahamu bwana. Kwa nini jina? Jina inabidi likutambulishe. We babu yako kama hajawahi kutambulika, achana hiyo jina. Bibi yako kama hajawahi kutambulika, achana hiyo jina. Lazima wewe uwe mtu maarufu, uwe mtu maarufu kihuduma, uwe mtu maarufu. Sikiliza nikwambie, ukiwa na jina kubwa na maisha yako hayatakuwa ya kawaida. Lakini kama hauna jina, ujue utafanya vitu vya viwango, lakini hawana watu, hamna mtu atavifuatilia kwa sababu huna jina. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Sema amen. Leo msanii hata kama Diamond akafanya tu kitu cha ajabu ajabu, hata kama hakifai, hata kama hakieleweki, yani akafanya tu kitu cha ajabu ajabu, lakini watu watatamani, hebu ngoja nimwangalie Diamond bwana, nasikia kuna kitu cha ajabu amefanya. Kinachokusukuma uangalie ni nini? Jina. Sema amen. Yaani ni kitu hakina utukufu hata wa Mungu, lakini jina linasababisha, linakupelekea, hebu ngoja niangalie. Unafikiria kwamba vile wakati mwingine watu wanatoka mbali kuwafuata wahubiri mbali, kama TB Joshua alikuwa South Africa, watu wanatoka Tanzania, tunaenda South Africa kwa nani? Kwa TB Joshua. TB Joshua kama alikuwa hana jina, kuna mtu angeenda? Jina likamtambulisha duniani. Kwa hiyo watu walikuwa wanatoka duniani wanasema tunaenda kwa TB Joshua Afrika Kusini, tunaenda kusikiliza Mungu anasemaje juu ya maisha yetu, tunaenda kutafuta uzima, tunaenda kutafuta uponyaji kwa yule mtumishi wa Mungu. Kwa nini? Jina. Kwa hiyo usipokuwa na jina utafanya vitu vya viwango, lakini vitaonekana vya kawaida kwa sababu ya jina. Hauna jina, hauna jina, hauna jina, hauna jina. Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Siku moja namsikia Diamond anamwambia Harmonize, kisha mtu ni nini? Jina. Sema amen.
Amina.
Sema tena amen.
Amen.
Unajua kuna watu wenye pesa nyingi alafu hawana majina. Lakini ana pesa nyingi sana. Ana pesa nyingi sana. Ana pesa nyingi sana lakini hana jina. Maana yake hajulikani. Hajulikani. Lakini pesa anayo. Pesa anayo. Na kuna watu hawana pesa lakini wana majina. Wanajulikana. Ukimtaja tu, fulani namfahamu bwana. Fulani namfahamu bwana. Labda alikuwa na sifa fulani ikasababisha afahamike hivyo. Maana nimesema jina limebeba pia sifa ya mtu. Limebeba pia sifa ya mtu. Jina. Sasa lazima wewe uelewe kwamba unataka uwe mtu maarufu, unataka uwe mwimbaji maarufu, unataka uwe mhubiri maarufu. Unajua kwenye maisha lazima uwe na kitu kinaitwa maono. Hebu sema maono. Hebu rudia tena. Rudia tena. Maono. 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 Maono maana yake ni mtazamo wa mtu binafsi kuelekea jambo fulani. Ni mtazamo wako kuelekea jambo. Ni mtazamo wako kuelekea jambo fulani. Ni mtazamo wa mtu binafsi kuelekea jambo fulani. Hayo ndiyo maono. Una maono gani katika maisha? Lazima uwe na maono. Mimi nataka niwe mhubiri bwana wa kimataifa. Lakini kama uwe mhubiri wa kimataifa, lazima uanze kujitengenezea jina. Niwe mhubiri mwenye jina, niwe mhubiri mwenye jina, niwe mhubiri mkubwa. Lakini pamoja nina maono ya kuwa mhubiri mkubwa, lakini sina jina. Sina jina hapa. Sina jina Arusha. Sina jina Tanzania. Sina jina hata kwenye mtaa ninaoishi, sina jina. Unaanza kujitengenezea jina. Unaanza kujitengenezea jina. Unaanza kujitengenezea jina. Kuna vitu Mungu anaweza akavifanya kwa maisha yako ili kukutengenezea jina mahali fulani. Sema amen. Anakutengenezea jina kwenye huduma yako. Anakutengenezea jina kwenye ofisi yako. Nisikilize, nimesema hivi, kuna vitu Mungu anaweza akafanya kwa maisha ya mtu ili kutengeneza jina.
Huwezi wewe mwenyewe kujitengenezea jina, bali Mungu anafanya kitu kwenye maisha yako ili kulitengeneza jina, uwe mtu maarufu.
Amina. Amen.
Sema amen.
Amina.
Naomba nikuulize swali. Naomba nikuulize swali. Sema amina.
Amen.
Mimi sina hubiri hapa.
Ndiyo.
Hivi akatokea mtu akafa. Akatokea mtu kafa. Alafu Mungu akanituma nikaenda kumfufua. Si kila mtu atataka kunitafuta anijue mimi ni nani.
Ndiyo.
Tayari nishajitengenezea jina.
Ndiyo.
Maana yake Mungu anatumia ana uwezo wa kufanya kitu kwenye maisha yako akakutengenezea jina.
Amina.
Iwe ni kwenye biashara, iwe ni kwenye jina likatambulisha nafasi yako.
Ndiyo. Amen.
Lile jina likatambulisha nini unafanya.
Amen.
Lile jina likatambulisha, likakutambulisha duniani. Sema amen.
Amina.
Ndio maana nasema kuna watu ni waimbaji lakini hawana majina, hawajaitengenezea majina ama hawajatengenezewa majina. Kwa hiyo inabidi vile vile uwe na maono kwamba mimi ni mwimbaji lakini nataka niwe mtu maarufu. Mimi ni mfanyabiashara lakini nataka niwe mtu maarufu, niwe na jina. Kimsingi ukiwa na jina, wafanyabiashara wenzako wakubwa watakutafuta, utapata connection. Sema amen.
Amina.
Ukiwa na jina mhubiri, utapata connection ya wahubiri wengine wakubwa. Sema amen. Ukiwa ni mhubiri ambaye huna jina, maana yake hauwezi kutambulika. Hauwezi kutambulika. Watu hawawezi kukutafuta. Kwa nini? Hauna jina. Ndio maana kuna watu leo wanatafuta watu, wanatafuta watu. Kuna watu unajua hawatafuti kupona. Unajua kuna watu wanaenda makanisani sio wanatafuta kupona, wanatafuta watu wenye majina. Yaani akikaa tu hapo kwa mtu mwenye jina anafurahi. Sema amen.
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 Yaani hivyo tu basi. Yaani sio ataabudu katika roho na kweli. Yaani huyu mtumishi ana jina, taabudu pale. Basi. Hivyo tu anafurahi. Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Mwambie Mungu leo nipe jina.
Mungu nipe jina.
Na jina linitambulishe.
Na jina linitambulishe.
Litambulishe nafasi yangu.
Tambulishe nafasi yangu.
Litambulishe nafasi yangu.
Litambulishe nafasi yangu.
Litambulishe huduma yangu.
Litambulishe huduma yangu.
Litambulishe biashara yangu.
Litambulishe biashara yangu.
Yes, wewe ni mfanyabiashara. Je, una jina? Una jina? Una jina? Nakumbuka zamani wakati nafanya biashara ya pikipiki, nikamsikia mtu anauza simu na alikuwa na jina. Yaani ukitaka simu tu unaambiwa nenda kwa Nondozzz. Ndio yupi? Mshawahi kumsikia na nyinyi? Si mshawahi kumsikia? Alitesa sana Arusha. Ukisikia tu nenda kwa Nondozzz pale unapata simu ya 15,000 sijui ngapi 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 ngapi. Hivyo jina. Lakini kama hauna jina hauwezi kuwa maarufu. Kama hauna jina hauwezi kuwa na kibali. Kama hauna jina hauwezi kufanikiwa. Kuna watu wamefanikiwa kwa sababu ya majina. Sema amen.
Amen.
Rudia kusoma tena hii andiko 11:1 mpaka 4.
Nchi yote ilikuwa na lugha moja na usemi mmoja.
Yes, lugha na usemi ukawa ni mmoja.
Ikawa watu waliposafiri pande za mashariki
Ikawa watu waliposafiri pande za magharibi waliona nchi tambarare katika nchi ya Shinari, wakakaa huko, wakaambiana, haya na tufanye matofali tukayachome moto.
waliona nchi tambarare katika nchi ya Shinari, wakakaa huko, wakaambiana, haya na tufanye matofali tukayachome moto. Walikuwa na matofali badala ya mawe na lami badala ya chokaa.
Walikuwa na matofali badala ya mawe na lami badala ya chokaa.
Wakasema, haya na tujijengee mji na mnara na kilele chake kifike mbinguni, tujifanyie jina.
Wakasema, na tujijengee mji na mnara na kilele chake kifike mbinguni, tujifanyie jina. Hao watu tu walikuwa wanajenga ili wapate mahali pa kukaa. Walikuwa wanajenga ili wajifanyie jina. Sema jina.
Jina.
Yaani jina watambulike pale.
Amina.
Jina lao litambulike kwenye ule mji.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Mfano huu mtaa unaitwaje?
Longidong.
Wewe unamjua yule Longidong alikuwa ni nani?
Hapana.
Eh? Unajua tabia yake, unajua sifa yake. Longidong. Longidong.
Maana yake huwezi jua alikuwa ni mganga wa kienyeji, huwezi ukajua. Kwa hiyo huyu inaonekana katika ulimwengu wa roho tayari alikuwa ameshateka hili eneo. Maana yake yeye ndo mwenye jina, yeye ndo anayejulikana, yeye ndo anayejulikana. Yaani ukifika mahali ukishuka, ulizia tu kwa mrefu, huyu mrefu alikuwa ni nani? Mbona huyu jamaa alikuwa inaonekana ni mtu maarufu, inaonekana alikuwa na jina kwenye hili eneo, labda alikuwa ni mtu fulani kwenye hili eneo, au alikuwa ni mwenyekiti wa mtaa, alikuwa ni nani sasa? Kwa hiyo ukitoka vile mjini, ukishuka pale, wewe ukisema tu nishushe kwa mrefu, unashushwa wapi? Huyu mrefu alikuwa ni nani? Ndio maana unaweza ukafanya biashara na usifanikiwe kwa sababu huna jina. Sema amen.
Amen.
Lakini ukiwa na jina utafanya kitu na kitakwenda. Utafanya biashara na utafanikiwa ukiwa na jina.
Amina.
Sema amen.
Amina. Amina.
Unajua kuna watu wameacha biashara siku nyingi, wameacha siku nyingi, wakafanya vitu vingine, lakini wakiamua kurudi kwenye biashara lazima wataendelea kwenda mbali, kwa sababu tayari walikuwa wameshatengeneza nini?
Jina.
Sema jina.
Jina.
Na lile jina linawatambulisha. Hata akianza tu biashara, wateja wake wanamwambia, ah, umerudi tena kwenye ile biashara yako, lazima nitamwambia fulani, lazima nitamwambia fulani, lazima nitamwambia fulani, kwa sababu alishatengeneza jina. Sema amen.
Amina.
Na wewe kwenye biashara yako ninakuombea Mungu akupe jina, utambulike.
Amen.
Utambulike kwenye biashara unayoifanya, utambulike kwenye huduma unayoifanya, utambulike kwenye kazi unayoifanya.
Amen. Amina. Amen.
Kila roho ya mikosi iondoke kwenye maisha yako.
Amen.
Roho ya kutokutambulika iondoke kwako kwa jina la Yesu.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Nisomee Matendo ya Mitume 19:19. Umefika mstari wa 13.
Ndio. Baadhi ya Wayahudi wenye kutangatanga,
Baadhi ya Wayahudi wenye kutangatanga nao ni wapunga pepo,
nao ni wapunga pepo, wakajaribu kutaja jina la Bwana Yesu
wakajaribu kutaja jina. Umeona, baadhi ya Wayahudi ambao walikuwa hawamuamini Kristo wakajaribu kutaja, yani hawa walijaribu kutaja, wakajaribu kutaja jina la Bwana Yesu. Ehe, juu yao waliopagawa na pepo wachafu, wakisema, ninawaapisha kwa Yesu anayehubiriwa na Festo, ninawaapisha kwa Yesu anayehubiriwa na Festo.
juu yao waliopagawa na pepo wachafu, wakisema, nawapisha kwa Yesu yule aliyehubiriwa na Paulo.
Ehe,
Walikuwako wana saba wa mtu mmoja Skewa, Myahudi, mkuhani mkuu, waliofanya hivyo.
walikuwapo wana saba wa mtu mmoja, Skewa Myahudi, kuhani mkuu, waliofanya Endelea.
Yule pepo mchafu akawajibu akawaambia, Yesu namjua na Paulo
Yule pepo mchafu akawajibu akawaambia hivi, Yesu, huyu Yesu unayemtaja, yaani ni jina unalotaja na Yesu, huyu Yesu sisi tunamfahamu.
namfahamu,
Pepo hajasema Paulo tunamjua, Paulo tunamfahamu, ila Yesu unayemzungumza, ili jina unalotutajia sisi, ili jina sisi tunalijua. Paulo tunamfahamu. Ehe, lakini nyinyi sasa ninyi mbona hamna majina nyinyi katika ulimwengu wa roho?
lakini ninyi ni nani?
Mimi nikiwaangaliaga, mbona mimi siwaoni nyinyi?
Amina.
Nyinyi ni lakini hawana majina. Kwa hiyo hata kama wanatoa pepo ni kwa namna fulani ya mazoea, wakalitaja jina la Yesu kwa mazoea, kwa juu ya watu waliopagawa na pepo wachafu. Sasa wale pepo wakawa wanawauliza, huyu Yesu nyinyi mnayemtaja sisi tunamjua, na Paulo sisi tunamfahamu, lakini ninyi sasa mbona majina yenu sisi hata hatuwafahamu nyinyi? Haya majina nyinyi si hatuyatambui. Ninyi ni kina nani? Ehe, endelea hapo chini.
Na yule mtu aliyepagawa na pepo mchafu akawarukia wawili, akawaweza, akawashinda, hata wakatoka mbio.
Akafanyaje? Akawarukia, akawaweza, akawashinda. Kwa sababu gani? Walikuwa wanatumikia Mungu, lakini si katika viwango ambavyo vilikuwa vinatakiwa, si katika viwango. Na kwa sababu walikuwa hawana hivyo viwango, maana yake majina yao katika ulimwengu wa roho yalikuwa hayatambuliki. Katika ulimwengu wa mwili, hata kama ukafanya biashara, lakini kama usipokuwa Jina hauwezi kufanikiwa, hauwezi kuwa na mabadiliko, kwa sababu utakuwa unafanya biashara lakini hauna jina. Sema amen.
Amen.
Hao watumishi wa Mungu, yule pepo akawarukia, akawararua. Kwa nini? Hawana majina, hawafahamiki. Ndio maana shetani anauliza, huyu Yesu, hili jina si tunalifahamu, si tunalifahamu, yaani hili jina si tunalitambua, sababu linamtambulisha huyu jamaa sio mtu wa kawaida. Na huyo Paulo tunamfahamu pia, ili jina mlipotaja tunamfahamu Paulo. Sasa ninyi ni kina nani? Nyinyi ni kina nani? Umeona ni kwamba walikuwa kama wanamtumikia basi Mungu, lakini ishara. Lakini kama hauna jina utafanikiwa kwa kiwango kidogo, kwa sababu hauna jina. Ndio maana kuna mtu leo anaweza akaagiza mzigo China, yeye yuko Tanzania akatuma hela China na akaletewa mzigo wake vizuri. Kwa nini? Jina. Sema amen.
Amina.
Sema ana jina.
Amen. Ana jina.
Na Mungu inabidi akupe jina ili lile jina likutambulishe.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Likutambulishe. Kama wewe ni mfanyabiashara, jina lako litakutambulisha.
Amen.
Nyota yako itang'aa pale. Sema amen. Utapata kibali. Sema amen.
Amina.
Kwa nini? Jina likikutambulisha, nyota inang'aa. Jina likikutambulisha, unapata kibali. Jina likikutambulisha, utafanikiwa. Sema amen.
Amina.
Sema amina.
Amen.
Lakini kama huna jina, hauwezi kufanikiwa. Soma Luka 4. Umefika hadi ngapi mtu wa Mungu? Umesoma hadi ngapi?
Nimesoma hadi 15.
Malizia 16.
Na yule mtu aliyepagawa na pepo mchafu akawarukia wawili, akawaweza, akawashinda, hata wakatoka mbio katika nyumba ile, hali ya uchi na kujeruhiwa.
Basi. Soma Luka 4:41. Jina. Jina. Hem, soma Luka 4:41. Inasemaje? Luka 4:41. Biblia inasemaje hapo?
Pepo nao waliwatoka watu wengi, wakipiga kelele na kusema, wewe mwana wa Mungu.
Pepo nao waliwatoka watu wengi wakipiga kelele na kusema, wewe ni mwana wa Mungu.
Akawakemea
Walitambua jina kwamba huyu mtu mwenye hili jina ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Ni mwana wa Mungu. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Rudia tena, pepo wengi walifanyaje?
Pepo nao waliwatoka watu wengi, wakipiga kelele
Nao waliwatoka watu wengi wakipiga kelele na kusema, wewe u mwana wa Mungu.
na kusema, wewe u mwana wa Mungu. Akawakemea asiwaache kunena,
Akawakemea asiwaache kunena, kwa sababu walimjua kuwa ndiye Kristo.
kwa sababu walimjua kuwa ndiye Kristo.
Yaani pepo alijua huyu mwenye hili jina sio mtu wa kawaida. Pepo wenyewe walipiga kelele. Inabidi jina la Yesu likitajwa kwenye maisha yako, kama kuna magonjwa yaanze kupiga kelele na kuondoka. Kama kuna mapepo yaanze kupiga kelele na kuondoka. Kama kuna kifungo kianze kupiga kelele na kuondoka, kwa sababu hili jina linatambulisha kwamba Yesu ni nani.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen tena.
Amen.
Jina. Jina. Sema amina. Hebu rudia hii ya pepo tena. Pepo nao walifanyaje?
Pepo nao waliwatoka watu wengi, wakipiga kelele na kusema, wewe u mwana wa Mungu.
Waliwatoka watu wengi wakipiga kelele. Pepo waliwatoka watu wengi wakipiga kelele wakisema. Unajua ukiwa na jina, yani inabidi umwambie Mungu leo nipe jina.
Amina.
Hata mizimu ya kwenu ikisikia jina lako tu ianze kupiga makelele. Sema amen.
Amen.
Shetani ama wachawi wakisikia jina la fulani waanze kuteseka, sababu wajua huyu mtu mwenye hili jina sio mtu wa kawaida. Sema amen. Tamani kuwa na jina kwenye Tanzania hii. Sema amen.
Amina.
Soma Kutoka 3. Alafu tamalizia Kutoka 5.
Tatu ngapi?
3:10.
Haya
Haya
basi nitakutuma
Haya basi nitakutuma Sasa kwa Farao, ili upate kuwatoa watu wangu, hao wana wa Israeli Katika Misri.
sasa kwa Farao, ili upate kuwatoa watu wangu, hao wana wa Israeli, katika Misri.
Endelea.
Musa akamwambia Mungu, mimi ni nani hata niende kwa Farao?
Musa akamwambia Mungu, Hem, subiri. Ni kitu gani kilimsababisha Musa amwambie Mungu, mimi ni nani hata niende kwa Farao?
Sababu ya Farao.
Nasema ni kitu gani kilisababisha Musa anaambiwa nitakutuma uende kwa Farao, alafu anamwambia Mungu, mimi ni nani hata niende kwa Farao?
Farao alikuwa anaogopeka. Sababu ya Farao alikuwa anaogopeka.
Kwanza Farao alikuwa na jina. Sema amen.
Amina.
Misri nzima walijua Farao kwamba Farao sio mtu wa kawaida. Farao alikuwa ni mfalme wa Misri. Kwa hiyo Misri pale wakajua kabisa Farao sio mtu wa kawaida. Na Musa anaambiwa na Mungu, nenda kwa Farao. Sasa ka Musa aka hata akana jina maskini, hata hakuna mtu anamjua. Mungu anamwambia Musa, nenda kwa Farao, nimekutuma. Musa anamwambia Mungu, mimi ni nani hata niende kwa Farao? Hivi unataka nife? Hivi unamfahamu Farao jinsi alivyo? Sasa mimi ni nani hata nimsogelee Farao, nisogelee ngome ya Farao, nisogelee ile madhabahu ya Farao? Mimi ni nani hata niende kwenye ngome ya Farao? Mimi ni nani? Mungu akamwambiaje Musa? Endelea hapo chini. Mimi ni nani hata niende kwa Farao? Endelea.
Hata niende kwa Farao, nikawatoe wana wa Israeli, wana wa Israeli watoke Misri.
Nikawatoe wana wa Israeli Watoke Misri.
Akasema, bila shaka
Akasema, bila shaka mimi Mungu, mimi nitakuwa akamwambia Musa, usiogope bwana. Bila shaka huyu Farao inaonekana ametishia sana, ametesa watu sana, amewanyanyasa watu sana, lakini mimi nataka nikutume ukawatoe watu wangu kule Misri. Lakini nawaambia mimi ni nani hata niende kwa Farao? Mungu anamwambia bila shaka nitakuwa pamoja na wewe. Endelea hapo chini.
Na dalili ya kuwa nimekutuma ndio hii, utakapokuwa umekwisha kuwatoa hao watu katika Misri, mtamwabudu Mungu katika mlima huu.
Na dalili ya kuwa nimekutuma ndio hii, mtakapokuwa mmekwisha kuwatoa hao watu katika Misri, mtamwabudu Mungu Katika mlima huu.
Musa akamwambia Mungu, tazama, nitakapofika kwa wana wa Israeli na kuwaambia, Mungu wa baba zenu amenituma kwenu, nao wakaniuliza, jina lake ni nani?
Musa akamwambia Mungu, tazama, nitakapofika kwa wana wa Israeli na kuambia, Mungu wa baba zenu amenituma, nao wataniuliza. Sema amen.
Amina.
Huyu Mungu ambaye ametutuma kwetu sisi, jina la huyu Mungu ni nani? Sema amen. Watu kabla hawajatoka wanataka watambue huyu mtu anayetaka kututoa sisi kwa Farao, jina lake ni nani? Maana Farao sio mtu wa kawaida. Farao hakuwa na jina tu la kawaida. Yaani kwanza ulikuwa ukisikia Farao lazima ukimbie, yaani lazima uogope. Sasa hapa Biblia inasema ya kwamba huyu Musa anamwambia Mungu, sasa mimi ni nani? Mungu anamwambia lakini nenda, bila shaka mimi nitakuwa pamoja na wewe. Akaambia hao wana wa Israeli, hata nikiwaeleza kwa habari yako bado hawataniamini. Sasa wakiniuliza huyu Mungu wa baba zetu aliyekutuma jina lake ni nani, mimi nitawaambia nini sasa? Mungu anamwambiaje Musa?
Niwaambie nini? Mungu akamwambia Musa, mimi niko ambaye niko.
Mungu akamwambia Musa, mimi niko Ambaye niko.
Akasema, ndivyo utakavyowaambia wana wa Israeli, mimi niko amenituma kwenu.
Akasema, ndivyo utakavyowaambia wana wa Israeli, mimi niko Amenituma kwenu. Sema amen.
Amen.
Sema amen. Sema tena amen. Mama, we mama we. We mama. Yaani huyu baba. Sababu naona mtu ana pesa alafu familia yenu we mama kuna shida, kwenye familia yenu kuna shida. Naomba nikuulize. Unajua wewe kwani umeshawahi kupata hali, wewe ulishawahi kuchanganyikiwa?
Hapana.
Kuna mtu kwenye familia yenu kachanganyikiwa mwanamke?
Hapo, yupo.
Eh?
Yupo.
Anaitwa nani?
Lucia.
Lucia. Hata wewe utachanganyikiwa. Unataka kusafiri.
Eh, ndio nataka kwenda tena kutafuta.
Eh?
Nataka tena kumtafuta.
Ah. Ana muda gani?
Kama miaka 4.
Mwanamke?
Wa kiume.
Ah, kapotea miaka 4, kwa hiyo unamtafutaga tu.
Eh.
Sikia kilio chako. Nisikize mama, usiende usisafiri. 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 Si mtoto wako ana miaka 4 kapotea.
Eh.
Ni miaka 4.
Ndio.
Miaka 4.
Ndio.
Baada ya siku 4 kutoka leo.
Ndio.
Hesabu siku 4 kutoka leo. Hesabu siku hizi kutoka Mungu anamrudisha mtoto wako nyumbani.
4 leo. Amen. Amen.
Hesabu siku 4 kutoka leo. Inabidi shetani akisikia jina lako linatajwa kwa mganga wa kienyeji, yaani mtu wa, ya, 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 yaani inabidi jina lako likitajwa iwe ni kwa mganga wa kienyeji, yaani vitu vya mganga viharibike kwa jina la Yesu. Yaani inabidi jina lako likitajwa vile vile kwenye ukoo wa kwenu, wanataka kutambika wakataja jina lako, mipango yao iharibike kwa jina la Yesu.